Tunaendelea tena katika mwendelezo wa kutazama michezo mingine ambayo inapigwa hapa hii leo. Tunashuhudia tena mwingine mchezo.
Na ndipo ambapo pia zimetofautiana nafasi moja, mtu wa pili Discount Center na AG Energies Football Club ambao wapo nafasi ya tatu wakiwa wana alama 5, wakati Discount aliye nafasi ya pili. Swala la kusubiri na mwamuzi hapo anapuliza kipenga kuashiria dakika 60 kuanza.
Kipenga cha Saidi Pambalelo kimepulizwa, ukisikia la mgambo ujue kuna jambo. Moja kwa moja kutoka katika uwanja wa JK Park hapa Mnazi Mmoja. Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu ni Hashim Kusaga katika lugha adhimu ya Kiswahili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko hapa, hii ni Silent Ocean. Penyeza pasi ile katika eneo ambalo lina walinzi watatu, mlinda mlango akaenda kuwahi. Mohamed Gadar yuko chini, mchezaji wa Discount Center. Discount Center tambaliza pasi ya chini chini kama nyoka kwake Matias Joan. Matias Joan na bo imeenda moja kwa moja kambani. Haya ni mateso, usione hivi, ni mateso. Imepigwa kati kati ya uwanja,
Pasi hiyo muru ambayo ilivunja ukuta ikamkuta mlinzi wa kushoto ambaye hakuangalia kwamba ni mpenani, akapiga moja kwa moja golini. Wakati walinzi wakijipanga kuweza kuokoa cross, yeye akamimina moja kwa moja, ikaenda ikadunda, golikipa akaangalia tayari imeingia kwenye neti.
mpira mrefu ule kwenda kuwahi sasa. Abdulrazack Salum, Abdulrazack na boli Lazaki anajaribu kupiga kombora jingine kambani tena, kama umewakodi. Wanachokifanya hapa Discount Center, wanatamba tu, ukipiga mbali imo, ndio kile ambacho anakionyesha, wala wanatabu ya kufika katika penalty area. Wakifika tu nje 18 wanapiga fataki moja kwa moja inaenda kuja kambani. Hashim Kusaga
Tazama namna ambavyo ilikwenda ile move. Abdulrazack Salum alipotuliza akamchekecha Oscar Joshua nje ya box, katikati ya walinzi akakunjuka ile shuti, golikipa akiwa kule kule, lakini akaushindwa ule mpira. Baada ya kufunga goli la kwanza ambalo lilifungwa na mlinzi wa kushoto, walijaribu kupiga nje mara mbili, nikakwambia kuna kitu wamegundua, na sasa wamepiga tena nje kwa mara ya nne
baada ya kunyaka katika penalty tano zile katika AFCON. Haya, nafasi ile lakini ikionekana ni offside, lakini pia walikosa nafasi wakizungumzia Williams. Dakika 30 za kipindi cha kwanza zimekamilika katika uwanja wa JK Park hapa Mnazi Mmoja, uwanja ambapo katikati ya jiji la Dar es Salaam, ama huku ni mjini kabisa.
kuweza kutoka nyuma kwa magoli mawili na hatimaye kuhitimisha. Kwa hakika dakika hizi 30 zitatoa mwangaza. Je, ni Discount?
Kipenga cha mwamuzi kimepulizwa, ina maana kipindi cha pili tayari kimeshakwisha anza. Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu ni Hashim Kusaga katika lugha adhimu ya Kiswahili na uchambuzi. Discount Center wanafanikiwa kuchanja mbuga sasa, imewekwa kwenye njia Abdulrazack. Hey! Abdulrazack imekataa ile. Abdulrazack Salum alikuwa anaweka goli la tatu, lakini la pili kwake
Tazama pasi mpenyezo hiyo tamu kabisa, ikamkuta touch yake ya kwanza, akagusa kwa mguu wa kushoto, lakini ikambabatiza ama ikamgonga mlinda mlango na kwenda kugonga chuma na kurudi. Baadaye wakafanya reaction
Matias Joan. Kuna mtu alikuwa ananiambia Thomas Tuchel kwani alikutana nini?
kwa dakika ambazo tayari zimesalia.
Kipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 60 za mchezo huu. Ni Saidi Pambalelo ambaye alikuwa na dhamana ya kutafsiri sheria 17 za mchezo huu ambao umekwisha malizika hapa. Ushindi mnono kwa upande wa kikosi cha Discount Center wakivuna alama 9 katika michezo minne, huku Istanbul Home yeye akiwa na alama 10, tofauti ya alama moja kati ya namba 1 katika kundi na namba 2 katika kundi. Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu ni Hashim Kusaga. Hadi sasa hatuna za ziada. Bye bye, kesho nayo siku.